Maji kwanza
Hili la uchomaji, Mheshimiwa Rais, limetokea hivi karibuni. Kwa hiyo na mkuu wa mkoa
limetokea lini?
ni miezi miwili iliyopita
Kwa hiyo miezi miwili umechukua hatua gani?
tulishaanzisha uchunguzi, Mheshimiwa Rais.
Kwa hiyo mnachunguza tu mpaka miezi miwili, mpaka miezi mingapi nikupe ndio utamaliza uchunguzi?
Hapana, muda sio mrefu itakamilika, Mheshimiwa Rais.
Muda sio mrefu, mpaka lini?
Nadhani mwezi wa 11 itakuwa imekamilika, Mheshimiwa Rais.
Kwa hiyo tunasubiri tu hawa watu hawapati maji mazuri, wanasubiri uchunguzi wako.
Hapana, itakamilika, Mheshimiwa Rais.
Maana yake nini? RPC, njoo ueleze hapo. Unajua tunataka tuambizane ukweli. Hao waliochoma mmeshawapata. Nenda ukaeleza hapo RPC. Jamani, mnihurumie sana, lakini lazima nifanye haya, yanaleta uchungu sana. Hao waliohusika kuchoma wameshashikwa.
Mheshimiwa Rais, tayari tumemaliza uchunguzi na jarada liko kwa mwendesha mashtaka wa serikali. Tunasubiri atupe majibu ili tuweze kuwafikisha mahakamani.
Inachukua muda gani kuwafikisha mahakamani? Si wewe ndio una watu wa kupeleleza?
Sisi tumemaliza, tumelipeleka kwa wakili wa serikali ili naye atupe majibu.
Wahusika mmeshawashika?
Ndio, wako wawili, ndio
Wako wawili. Wako wapi?
wako nje kwa dhamana wakati tunasubiri.
Kwa nini nje ya dhamana hizi fedha zinachukuliwa hizi? Bilioni 1.7 zimepotea, wananchi hawa wanakosa maji. Inawezekana wengine wanakunywa maji yenye magonjwa, wamekufa. Huyu yuko kwa dhamana tu anatembea. Tuma watu sasa hivi ukamshike muweke ndani uanze kushughulikia nao hiyo. Tuma maaskari wako sasa hivi. Nataka sasa nawapa siku 7. Wewe wa PCCB, RPC na wengine wote wanaohusika, muhakikisha haya mnayamaliza. Kama ni kupelekwa mahakamani wapelekwe. Miezi miwili unapeleleza tu. Mambo ya ajabu sana. Msinifanye nichukue maamuzi ya ajabu. Wananchi hawa wanahangaika. Na nitafuatilia mwenyewe. Raila oye. Raila oye. Lakini waziri, wewe waziri wa maji, kafuatilie watu wote wanaohusika katika wizara yako. Waliokuwa wanampa huyu huyu miradi, yeye tu ndiye anajulikana kupewa miradi. Na watu wa procurement pamoja na Contractors Registration Board wamcheki huyu yote, miradi yote iwe evaluated upya. Na kwenye hili nataka niwaambie viongozi wenzangu, nitaondoka na watu. Mheshimiwa Kesa amelalamika sana, watu wanampuuzia tu. Hebu njoo elezee hapa mzee bana. Hebu kaeleze hapo.
Aili. Asante sana Mheshimiwa Rais. Kwanza hana sifa ya ukandarasi na miradi karibu yote Mheshimiwa wamempa kinyume cha sheria. Na mkandarasi wamesumbua sana miradi yetu. Hakuna hata mradi mmoja kata Rukwa ilikuwa na mikataba bungeni unaotoa maji. Lakini wanampa pesa, certificate inaandikwa anapewa pesa na mradi ukamilika. Na ukienda kule na Manyere mzee, ukifika na Manyere, ukikata kona nje kwenda Kasanga ndio kaporomosha gorofa kwa miradi ya maji. Ukitoka Sumbawanga ukifika daraja ya Luiche lile, mkono wa kushoto kwenda Kasanga, kaporomosha gorofa kwa kuiba miradi ya maji. Mheshimiwa Rais, lazima atapika zile pesa, atapisha kama wale mafisadi wengine wanavyotapika pesa. Tunashindwa nchi kuendelea kwa ajili ya sheria hizi mbaya. Mimi mheshimiwa nishakwambia siku nyingi, hawa namna ni kuwanyonga. Haiwezekani wananchi wanafa kwa kipindupindu, wanafa kukosa madawa, wengine wanabeba pesa mgongoni. Mradi wa Namanyere Mheshimiwa Rais alikuwa mpewa mkandarasi kwa bilioni 7.4, bilioni 7.4. Lakini katika ufuatiliaji wangu kupiga kelele bungeni, huo mradi sasa ni bilioni 3.1. Tumeokoa bilioni 4.3. Mradi wa Namanyere mwingine alipewa mkandarasi wa Namanyere bilioni 9.6. Kufuatilia Profesa Mbarawa kufuatilia, umegundua mle mradi anataka kutuibia 300 milioni. Sawa na kituo cha afya bebe mgongoni akimbie nacho Mheshimiwa Rais.
Na ni huyo huyo.
Mwingine huyo mwingine. Lakini mradi wa Kirando ni huyo huyo na ishapewa zamani milioni 201 Mheshimiwa Rais, hawamfuatilii. Alileta tu generator moja na pampu moja ya maji. Basi naambia kila siku fuatilieni huyu alete arudi atapiga zile hela, lakini hakuna anayesikiliza.
Nimekuelewa Mheshimiwa Mbunge, asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais.
Kwa hiyo mnaweza mkaona kilio cha Watanzania wa Rukwa. Mheshimiwa Waziri, nataka ufanye uchunguzi wote, ukawe na timu yako special ije huku, na ikiwezekana wewe ubaki huku ili tupate solution. Nakumbuka siku moja kuna mkandarasi mmoja ulimweka ndani, sijui ndio huyo huyo. Sasa ulipomweka ndani akatolewa. Ni wanani hawa ambao hawataki kuonea watu huruma? Nani? Siku hizi nimezeeka tu, ingekuwa zamani. Ni aibu. Fedha zinatafutwa na Watanzania, watu maskini, kwa ajili ya kupata maji, halafu fedha hizo zinapotea. Na sifahamu, inawezekana hata ameshalipwa certificate zote. Na kama amelipwa certificate zote, yule mlipaji lazima apelekwe ndani. Kwa mujibu wa sheria ya contractor, huwezi ukamlipa certificate zote, huwezi ukamlipa hela zote kabla haja produce certificate. Mimi nimekaa Wizara ya Ujenzi miaka 17, ninafahamu. Na hili naomba viongozi mnaonisikiliza, kila mmoja katika eneo lake. TAMISEMI fuatilia pia mkurugenzi kama ndiye alikuwa analipa hela. Hapa lazima wote wapatikane, hata kama ni kunguni kwenye kitanda akatoboke huko huko. Ninafanya haya ndugu zangu kwa ajili yenu, mlinichagua bure, ni lazima niwahudumie bure. Mafisadi wameifikisha mahali pabaya nchi yetu. Nchi hii ni tajiri, haitakiwi kuchezewa hivyo. Bilioni 10 na kitu zimelala kwa watu, maji hakuna, watu wanalalamika. Kwa wote wanaohusika na hii miradi ya maji, Wizara ya Maji, TAMISEMI, Halmashauri, RPC na OCD, watu wa PCCB, wote wanaohusika, mkae mfomu kitu ambacho kinaweza ikafanyika, pamoja na DPP ambaye ana wajibu wa kupeleka kesi mahakamani. DPP anateuliwa na rais. Kwa hiyo wawakilishi wa ofisi ya mwanasheria mkuu aliyeko huku, yuko hapa? Yuko wapi? Umejificha, utafichuliwa tu. Nataka huyu mwakilishi wa DPP hapa aeleze hiyo kesi imefika wapi. Lazima tushikamane.